Wakati Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anazungumza na wanawake wa Tanzania kupitia wanawake wa Dodoma, jambo hili alilizungumza na akarejea tena alipokuwa kwenye mkutano wa siku ya demokrasia Dar es Salaam, kwamba alitoa rai mabaraza haya ya uwezeshaji yafufuliwe, lakini na yeye akaendelea kuahidi kuwa mlezi wa mabaraza haya na kwamba bajeti zitakazofuata kuanzia mwakani atatenga pesa kwa ajili ya kuendelea kuyaratibu mabaraza haya, lakini mabaraza ambayo yatakuwa hai. Mama Samia oye! Naomba nipigilie msumari hapo. Mabaraza ambayo yatakuwa hai, yatakuwa yanafanya kazi. Kwa hiyo tunapozindua baraza hili na mbele ya katibu tawala wetu mchapakazi Injinia Mwanaasha, mwanamke mwenzetu, maana yake ni waombe viongozi watakaochaguliwa na viongozi wa mabaraza ya wilaya kwamba sasa tunaanza kwa ari mpya, kasi mpya na nguvu mpya. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Na moja ya jambo ambalo serikali hii ya awamu ya sita inashughulikia ni uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Imetoa maelekezo mahususi kwenye mikopo ya halmashauri ya asilimia 10. Kweli ilikuwa inatolewa, lakini serikali imesisitiza itolewe kimkakati kwenye miradi ya kimkakati. Kwa hiyo niwaombe viongozi, mmeshapata kazi ngazi ya halmashauri. Viongozi tutakaowachagua leo hapa wa mkoa, nawatakia kila laheri, lakini watambue wana kazi ya kushirikiana na sisi wabunge, viongozi wa kiserikali, viongozi katika halmashauri zetu kuhakikisha ajenda ya mwanamke ya kiuchumi inatekelezwa vizuri. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumemsaidia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wanawake wewe, mabaraza wewe. Kwa mimi nimalizie kuahidi kwamba kama mwakilishi wa wanawake nitashirikiana kwa karibu, na moja ya ajenda zangu katika mpango kazi wa miaka 5 ni kufanya kazi kwa karibu na wanawake kupitia mabaraza haya ya uwezeshaji kiuchumi kwenye mawilaya. Tuwaombe taasisi mbalimbali kama walivyoanza leo kutupa baraka zao watakapotoa mada zao, niwaombe ushirikiano wao. Mifuko ya uwezeshaji wa kijamii ambapo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, tutawaomba na wao. Lakini sisi wanawake wa Pwani ninawaamini wajasiriamali mko vizuri, la msingi tutawaomba SIDO wahakikishe kupitia ile mikopo, kupitia elimu ya uboreshaji wa bidhaa zetu, kupitia vifungashio, kupitia maonyesho mbalimbali. Hakuna fursa ambayo mabaraza na wanawake wa mkoa wa Pwani tutakaa itupite. Pwani oye! Tupambane na tunaweza, tuwe mstari wa mbele, tuhakikishe kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais, viongozi wetu, katibu tawala hapa mara nyingi alikuwa anasema Pwani tunaandaa kitu gani kama wanawake? Wanawake wewe. Kwa hiyo nimwahidi katibu tawala, sisi tuko tayari kufanya naye kazi, tunatambua uchapakazi wake na naamini mabaraza mkimshirikisha, kama kuna changamoto yoyote, waratibu tunaomba mtushike mkono. Idara ya maendeleo ya jamii katika halmashauri zetu tunaomba pia mtushike mkono, tufanye kazi kwa pamoja, tuache tofauti. Haya ni mabaraza ya kiuchumi, tofauti zetu ziwe majumbani. Tunapokwenda kwenye mabaraza tunaunganishwa na ajenda ya kiuchumi. Tuache maneno, tuache umbea, tuache kusengenyana, tuache kuchukiana. Wanawake sasa hivi tunaongoza nchi. Wanawake oye! Wanawake oye! Itakuwa aibu sana kipindi hiki cha kujenga uchumi. Uchumi wa mwanamke ni uchumi wa familia. Ukiwezesha familia umewezesha nchi. Badala Kushirikiana